Kwa ratiba yetu, baada ya hapa tutasali rozari ya huruma ya Mungu. Baada ya rozari ya huruma ya Mungu tutasali rozari ya Fatima. Na wakati tunasali rozari hizo, baba zetu wataendelea na maungamo kama kuna mtu atakuwa anahitaji maungamo, maana ni sharti la kituo chetu cha hija, mahujaji unapokuja upate sakramenti ya kitubio. Kwa hiyo kama kuna mtu atakuwa anahitaji, baba zetu wote wawili watashirikiana. Lakini pia kama baba alivyowaambia kwamba kuna maombi kwa ajili ya kumwomba mama yetu Bikira Maria Malkia wa Kawekamo na Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili. Tuna hizi bahasha zetu zimeandikwa shukrani kwa Bikira Maria na Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili. Bahasha hii unaweka maombi na sadaka yako au shukrani yako. Kwa hiyo kwa ambaye atahitaji tutazigawa. Vile vile wakati wa kusali rozari ya huruma ya Mungu kuna utaratibu ambao kituo cha hija kimepanga na kwa namna sahihi ambavyo inatakiwa kusaliwa. Kwa hiyo tuna vitabu vyetu vya sala na novena vinapatikana kwa shilingi 2000. Kamati ya fedha itakuwepo pale, kwa wanaohitaji pia watawapatia. Pia tuna sala na ibada na chenyewe ni shilingi 2000. Kuna sala mbalimbali, kuna sala Mtakatifu Yosefu, Anthony wa Padua, Andrea Bessette na mashahidi wa Uganda. Vile vile tuna kitabu chetu ambacho huwa kinatumika kwenye hija kwa ajili ile wiki nzima ya hija na matembezi. Kuna sala Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili pia kinapatikana. Hiki ni kitabu ambacho kinapatikana hapa, huwa tunatumia kwenye hija yetu ya kitaifa, lakini vile vile kuna novena ya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili. Vyote kwa ujumla bei ni shilingi 2000. Nitagawa vipeperushi hivi kwa ajili ya mwongozo wa kusali huruma ya Mungu, maana ambavyo tulikuwa tunasali iko tofauti kutoka kwenye shajara ya Sister Faustina. Tuna bahati katika kanda yetu ya Ziwa tuna padri ambaye ni Mpolandi ambaye ameweza kutafsiri ile shajara ya Mtakatifu Faustina ambaye alisema ibada hii ya huruma ya Mungu. Kwa hiyo kwa sasa kuna marekebisho ambayo yanaendelea, na sisi kama kituo cha hija cha Kawekamo pamoja na kituo cha hija cha Kiabakari tunashirikiana kwa ajili ya kusambaza kwamba ile rozari isaliwe kwa usahihi kama Mtakatifu Faustina alivyoagiza. Kwa hiyo tutawagawia karatasi hizi ili tuweze kupata mwongozo wa kusali vizuri. Lakini pia nitakumbusha kwenye rozari ya Fatima, tunapokuwa tunasali kama kituo cha hija cha Kawekamo, tunasimamia kama maagizo ambayo Mama Maria mwenyewe alitoa kwa ajili ya kusali rozari ya Fatima. Tukishamaliza tendo huwa tunasema atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Baada ya atukuzwe tunasema e Yesu mwema. Kuna zile sala zingine ambazo kwa mfano tuwasifu milele, ile ni rozari ya familia takatifu, haingii kwenye rozari ya Fatima. Damu ya Kristu pia ni rozari ya damu azizi ya Yesu Kristu, kwa hiyo haingii kwenye rozari ya Fatima. Kama kituo cha hija cha Mama Bikira Maria Malkia wa Kawekamo, tunazingatia namna ambavyo kanisa limetufundisha tuweze kusali kwa utaratibu. Tunapokuwa huko pembeni kama sisi wenyewe na familia zetu, basi tunaweza kuweka hayo mengine, lakini tukiwa kama kanisa la ulimwengu mzima tunasali kama tulivyoagizwa. Tumsifu Yesu Kristo.
Naitwa Sister nani?
Karibu baba.
Samahani dada, kwa sababu natoa maelezo kidogo mazuri na baba pale ameeleza vizuri. Tunaweza kutoka bila kujua maana ya neno Kawekamo. Maana yake ni nini Kawekamo?
Sawa. Baba karibu. Wakati naendelea kugawa, baba anaeleza ile neno Kawekamo.
Kawekamo ni ile maana tu ya moja kwa moja ni kajiwe haka kamoja, kawe kamo. Yaani sisi Wasukuma wakati mwingine tuna namna ya Ya kurahisisha sana kila kitu kiwe kidogo kidogo. Kawe. Yaani maana yake sasa ukitaka kusema maana yake iwe, maana yake ni likubwa. Sasa ukisema kawe, maana yake kadogo. Sasa inaweza ikawa ni jabali kubwa kabisa, lakini Msukuma akatuita tu kena kawe. Kwa Kawekamo ni kajiwe kamoja, isipokuwa kulikuwa na sehemu pia inaitwa Kawekamo hapa tu chini. Ndio baadaye sasa huu mlima ulipokabidhiwa kwa kanisa, wakachukua sasa maana ya Kawekamo iliyokuwepo hapa karibu ikawekwa sasa mahali hapa, ndio pakaitwa Kawekamo. Nafikiri nimeeleweka au? Basi sinatosha sasa, tuanze na kusali.
Sababu baada ya hiyo tutakuwa na ibada ya kuheshimu masalia ya watakatifu.
Usisahau kunichukua wakati naandika maombi.
Tutagusa hicho kiti, tutagusa damu ya Anthony wa Padua, Andrea Bessette. Kwa hiyo ndio wakati wa kukusanya maombi.
Hivyo nifundishe hekima moyoni, uniondolee dhambi nitakase.
Unioshe niwe mweupe,
Hapo nitaweza kufurahi tena, nitashangilia tena ingawa uliniponda. Ugeuze uso wako, usiziangalie dhambi zangu, ukayafute makosa yangu yote. Ee Mungu, uniumbie moyo safi, uweke ndani yangu roho mpya na thabiti. Usinitupe mbali, usiniondolee Roho wako Mtakatifu. Unifanye nifurahi kwa kuniokoa. Unijalie moyo radhi wa utii. Hapo nitawafundisha wakosefu mwongozo wako, nao wenye dhambi watarudi kwako. Ee Mungu, Mungu Mwokozi wangu, uniokoe na kifo, nitatangaza kwa furaha
nami uadilifu wako.
Ifungue midomo yangu, Ee Bwana,
nipate kutangaza sifa zako. Kwa kweli wewe hupendezwi na sadaka, ama sivyo mimi ningalikutolea. Wewe huna haja na sadaka za kuteketezwa. Sadaka yangu kwako, Ee Mungu, ni moyo mnyofu. Wewe, Ee Mungu, ukatai moyo mnyofu na mtiifu. Ee Mungu, utendee mji Sioni mema, jenga tena upya kuta za Yerusalemu. Hapo utapendezwa na sadaka za kweli, dhabihu na sadaka za kuteketezwa, na fahali watatolewa sadaka madhabahuni pako.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Karibuni tumwekee Mwenyezi Mungu nia zetu kwa rozari ya huruma ya Mungu tutakayosali pamoja na rozari ya Fatima kwa mama yetu Bikira Maria. Naamini kila mmoja wetu anazo nia zake, tumwekee Mwenyezi Mungu tukiomba na huruma na msamaha kwa ajili ya wakosefu wote ulimwenguni. Karibuni kwa kila mtu aweke nia yake moyoni. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni.
Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Kanuni ya imani.
Nasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na dunia, na kwa Yesu Kristo mwanao wa pekee Bwana wetu, aliyetungwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria, akateswa kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashukia kuzimu. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya Maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Mungu Baba Mwenyezi. Toka huko atakuja kuwahukumu wazima na wafu. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Kanisa Takatifu Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa miili na uzima wa milele.
Baba wa milele,
Nakutolea mwili na damu, roho na umungu wa mwanao mpenzi sana
na Bwana wetu Yesu Kristo, Kwa malipizi ya dhambi zetu na za dunia nzima. Kwa ajili ya mateso yake makali,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso yake makali,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso yake makali,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso yake makali,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso yake makali,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso yake makali,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso yake makali,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso yake makali,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso yake makali,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso yake makali,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Baba wa milele,
Ninakutolea mwili na damu, roho na umungu wa mwanao mpenzi
na Bwana wetu Yesu Kristo, kwa malipizi ya dhambi zetu na za dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso yake makali,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso yake makali,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso yake makali,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso yake makali,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso yake makali,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso yake makali,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso yake makali,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso yake makali,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso yake makali,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso yake makali,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Baba wa milele,
Ninakutolea mwili na damu, roho na umungu wa mwanao mpenzi sana Yesu Kristo, kwa malipizi ya dhambi zetu na za dunia nzima.
na Bwana wetu
Kwa ajili ya mateso yake makali,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso yake makali,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso yake makali,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso yake makali,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso yake makali,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso yake makali,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso yake makali,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso yake makali,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso yake makali,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso yake makali,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Baba wa milele,
Ninakutolea mwili na damu, roho na umungu wa mwanao mpenzi sana na Bwana wetu Yesu Kristo, kwa malipizi ya dhambi zetu na za dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso yake makali,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso yake makali,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso yake makali,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso yake makali,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso yake makali,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso yake makali,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso yake makali,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso yake makali,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso yake makali,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso yake makali,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Baba wa milele,
Ninakutolea mwili na damu, roho na umungu wa mwanao mpenzi na Bwana wetu Yesu Kristo, kwa malipizi ya dhambi zetu na za dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso yake makali,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso yake makali,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso yake makali,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso yake makali,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso yake makali,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso yake makali,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso yake makali,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso yake makali,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili
Dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso yake makali.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Mungu mtakatifu,
Mtakatifu mwenye enzi, mtakatifu usiyeweza kufa, utuhurumie sisi na dunia nzima.
Mungu mtakatifu, mtakatifu mwenye enzi, mtakatifu usiyeweza kufa, utuhurumie sisi na dunia nzima. Mungu mtakatifu, mtakatifu mwenye enzi, mtakatifu usiyeweza kufa, utuhurumie sisi na dunia nzima.
Masifu ya Sista Faustina kwa huruma ya Mungu. Upendo wa Mungu ni ua, huruma ni tunda. Roho yenye mashaka isome sifa hizi kuhusu huruma ya Mungu, itapata kuamini.
itapata
Huruma ya Mungu iliyomwagika kutoka kifuani mwa Baba na kutumainia. Huruma ya Mungu fadhila kuu kuliko zote alizonazo Mungu na kutumainia. Huruma ya Mungu fumbo lisiloeleweka na kutumainia. Huruma ya Mungu chemchemi inayomwagika kutoka fumbo la Utatu Mtakatifu na kutumainia. Huruma ya Mungu isiyopimika kwa uelevu wote binadamu na malaika na kutumainia. Huruma ya Mungu itokamo uzima na furaha na kutumainia. Huruma ya Mungu iliyo bora kuliko mbingu na kutumainia. Huruma ya Mungu chimbuko la miujiza na maajabu na kutumainia. Huruma ya Mungu izungukayo ulimwengu wote na kutumainia. Huruma ya Mungu ishukayo duniani katika nafsi ya neno aliyejifanya mtu na kutumainia. Huruma ya Mungu iliyotiririka kutoka katika kidonda wazi moyoni mwa Yesu. Huruma ya Mungu iliyofungiwa moyoni mwa Yesu kwa ajili yetu sisi hasa wa dhambi. Huruma ya Mungu isiyopimika katika hostia takatifu. Huruma ya Mungu katika kuanzisha kanisa takatifu. Huruma ya Mungu katika sakramenti ya ubatizo. Huruma ya Mungu katika kufanya wenye haki kwa njia ya Yesu Kristo. Huruma ya Mungu iambatanayo nasi katika maisha yetu yote. Huruma ya Mungu itukumbatiayo hasa katika saa ya kufa. Huruma ya Mungu itujaliayo maisha ya milele yasiyo na kifo. Huruma ya Mungu ipatanayo nasi kila nukta ya maisha yetu. Huruma ya Mungu itukingayo na moto wa milele. Huruma ya Mungu iongoao wakosefu wenye shingo ngumu. Huruma ya Mungu mshangao malaika usiofahamika kwa watakatifu. Huruma ya Mungu isiyopimika katika mafumbo yote ya Mungu. Huruma ya Mungu ituondoayo kwenye dhiki na umaskini wote. Huruma ya Mungu chimbuko la furaha. Huruma ya Mungu iliyotusuluhisha sisi. Huruma ya Mungu ikumbatiayo matendo na kazi zote ya mikono yake. Huruma ya Mungu iliyotaja kazi zote za Mungu. Huruma ya Mungu ambamo sote tunazamishwa. Huruma ya Mungu nafuu bora kwa mioyo yenye huzuni. Huruma ya Mungu tumaini la pekee kwa roho zinazokata tamaa. Huruma ya Mungu pumziko la mioyo, amani kati ya woga. Huruma ya Mungu furaha kuu ya roho zote. Huruma ya Mungu itiayo matumaini ya kweli. Mungu wa milele, ambaye ndani mwako huruma haina mwisho, hazina za huruma hazikauki, utuangalie kwa wema na utuongezee huruma yako, ili tusikate tamaa wakati tunapopata magumu maishani, bali tujinyenyekeze kwa imani na matumaini na kujiweka chini ya mapenzi yako matakatifu ambayo ni huruma yenyewe. Amina.
Akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema, aushibisha mema uzee wako. Bwana amejaa huruma na neema, hasira upesi, ni mwingi wa fadhili, maana mbingu zilivyoinuka juu ya nchi,
Mambo ya haki na hukumu kwa wote walioonewa. Alimjulisha Musa njia zake, wana wa Israeli matendo yake, wana wa Israeli matendo yake.
Bwana amejaa huruma na neema, haoni hasira upesi, ni mwingi wa fadhili. Maana mbingu zilivyoinuka juu ya nchi, kadiri ile ile rehema zake ni kuu kwa wamchao. Maana mbingu zilivyoinuka juu ya nchi, kadiri ile ile rehema zake ni kuu kwa wamchao.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Karibuni tusali Rozari ya Fatima. Na sadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi,
Muumba mbingu na dunia, na kwa Yesu Kristo mwanao pekee Bwana wetu, aliyetungwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria, akateswa kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashukia kuzimu. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya Maandiko, akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Mungu Baba Mwenyezi. Toka huko atakuja kuwahukumu wazima na wafu. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Kanisa Takatifu Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa miili na uzima wa milele. Amina.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani
Yetu ya kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Naye tuongezee imani. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Naye atujalie matumaini. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Naye tuwashie moto wa mapendo. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, Mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, Mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, Mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, Mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, Mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, Mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, Mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, Mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Ee Yesu mwema.
Utusamehe dhambi zetu, utukinge na moto wa milele, ongoza roho zote mbinguni, hasa wale wanaohitaji zaidi huruma yako.
Tendo la pili katika matendo ya furaha, Mama Bikira Maria anakwenda kumtembelea shangazi yake Elizabeth.
Muombe Mungu atujalie mapendo ya jirani.
Baba
Neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu,
Mtakatifu Mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, Mama wa Mungu,
Utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, Mama wa Mungu,
Utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Ee Yesu mwema,
Utusamehe dhambi zetu,
utukinge na moto wa milele, ongoza roho zote mbinguni, hasa za wale unahitaji zaidi huruma yako.
Tendo la nne katika matendo ya furaha, Yesu anatolewa hekaluni.
Tumuombe Mungu atujalie usafi wa moyo.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni.
Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, Mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, Mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, Mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, Mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, Mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, Mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, Mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, Mama wa Mungu,
Utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, Mama wa Mungu,
Utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, Mama wa Mungu,
Utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, Mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Ee Yesu mwema,
Utusamehe dhambi zetu, utukinge na moto wa milele, ongoza roho zote mbinguni, hasa za wale wanaohitaji zaidi huruma yako.
Tendo la tano, Mama Bikira Maria anapita mtoto Yesu hekaluni.
Tumuombe Mungu atujalie kuwatii wakubwa wetu.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni.
Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea.
Sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Yesu wetu,
Utusamehe dhambi zetu, utukinge na moto wa milele, ongoza roho zote mbinguni, hasa za wale wanaohitaji zaidi huruma yako.
Salamu Malkia,
Mama mwenye huruma, uzima na tulizo na matumaini yetu salama, tunakusihi ugenini hapa sisi wana wa Eva, tunakulilia tukilalamika na kuhuzunika bondeni humu kwenye machozi. Haya basi, mwombezi wetu, utuangalie kwa macho yako yenye huruma, na mwisho wa ugeni huu utuonyeshe Yesu mzao mbarikiwa wa tumbo lako. Ee mpole, ee mwema, ee mpendelevu Bikira Maria.
utuombee mzazi mtakatifu wa Mungu.
Utujalie ahadi za Kristo.
Tuombe. Ee Mungu, makimbilio na nguvu yetu, uangalie kwa wema watu wanaokulilia, na kwa maombezi ya Bikira Maria mtukufu asiye na kosa, mzazi wa Mungu, na ya Mtakatifu Yosefu mchumba wake, na ya watakatifu Petro na Paulo mitume wako, na ya watakatifu wote, usikilize kwa wema na wema sala tunazokutolea kwa uongofu wa wakosefu, kwa uhuru na utukufu wa kanisa. Mama Mtakatifu, tuna Litania ya Bikira Maria. Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Kristo utusikie.
Kristo tusikie.
Baba wa mbinguni Mungu, Mwana mkombozi wa dunia Mungu, Roho Mtakatifu Mungu, Utatu Mtakatifu Mungu mmoja, utuombee mama yetu, utuombee mama, utuombee mama yetu,
Utuhurumie. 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 Utuombee mama,
Mama, Mama Maria,
utuombee mama,
Mama, Mama Maria,
utuombee mama,
Maria Mtakatifu,
utuombee
Fariji penye fumbo, mnara wa Daudi, mnara wa pembe, nyumba ya dhahabu, sanduku la agano, mlango wa mbinguni, nyota ya asubuhi, afya ya wagonjwa, kimbilio ya wakosefu, fariji wa wakimbizi, fariji wa wenye uchungu, msaada wa Wakristo, Malkia wa malaika, Malkia wa mababu, Malkia wa manabii, Malkia wa mitume, Malkia wa mashahidi, Malkia wa waungama, Malkia wa mabikira, Malkia watakatifu, Malkia usiye na dhambi, Malkia uliyeparizwa, Malkia wa familia, Malkia wa Rozari, Malkia wa Kawekamo, Malkia wa amani, utuombee mama yetu, Mama, Mama Maria. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu. Utuombee mzazi mtakatifu wa Mungu.
Tuombe. E manukato tamu, Roho Mtakatifu Mungu, unaishi ukiwa kiungo cha upendo katika umoja, mwabudiwa wa Utatu Mtakatifu, uishie ndani ya roho zetu. E Bwana Mungu, tujalie sisi watumishi wako afya ya roho na mwili siku zote, tuokolewe na mashaka ya sasa kwa maombezi ya Maria Mtakatifu Bikira daima, ili tupate na furaha za milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa ibada itakayofuata ni kwa ajili ya kuheshimu masalia. Kwa wale ambao tujamaliza kuandika maombi tumalizie wakati tunaandaa.
Siwezi kuelewa neno hili. Viumbe vyote vya mbinguni navyo haviwezi kufahamu. Najua tu ni kwa rehema
Tunakushukuru.
Mito na bahari yapita, milima yanitosha siku zote, yashinda mabaya yangu yote, yasamehe wingi wa dhambi, litukuzwe jina lake Bwana Yesu Mwokozi. Huruma ya Bwana wetu Yesu inapita mito na bahari, yapita milima yanitosha siku zote, yashinda mabaya yangu yote, pia yasamehe wingi wa dhambi, litukuzwe jina